Mimi ni mkazi wa maeneo haya, nasoma shule ya sekondari Samora Machel, ni mwanafunzi. Baada ya daraja kuharibika hapa, ni adha nyingi tunakutana nazo kwa sababu kuna wanafunzi wadogo wanasoma shule za Sisimba wapi huko mbali, ambapo wanatakiwa wavuke hapa ili waweze kufika kituoni kwa ajili ya magari. Kwa hiyo tunapata na shida nyingi sana hapa. Mvua zikinyesha inabidi tuzunguke barabara ya juu ili tuweze kufikia kituoni kwenye magari. Na shida hiyo tunachelewa shuleni, tunapata viboko, yani ni adha nyingi tunakutana nazo. Tunaomba serikali itusaidie kwa kweli. Kabla ya kutolewa daraja walituambia baada ya siku 3 daraja litawekwa, lakini sasa hizi ni zaidi ya wiki imepita. Kwa hiyo tunaomba wanatilia maanani, wanatilia mkazo maneno yao wanaoongea.
Kwa jina naitwa Hosea Mwandete. Mimi ninachokiongelea ni kwamba hili daraja lililopo hapa lililofungwa kwa muda huu wa siku ngapi, zinaomba tu lifunguliwe, lijengwe tu na wananchi kwa muda ambao umestahiliwa kama lijengwe, na inakuwa ni adha tofauti sana kwa sababu wakati wa mvua kama huu. Kwa hiyo ninachokiomba ndugu mheshimiwa diwani na wakurugenzi wake waweze kulijenga tu hili daraja kwa haraka tu, kwa sababu ya adha ya wanafunzi na mvua inavyonyesha hivi, kulingana na mafuriko ambayo yanaweza kusababisha maafa kwa muda ambao tunao wa mvua huu.
Naitwa Fikira Yusufu Mbawala. Hii daraja toka imefungwa hapo tunapata shida sana, tunavuka kwenye maji na watoto tunapata misukosuko mingi, tunapita njia ambayo yenye mabonde na mteremko mkali, na tunavuka kwenye maji pamoja na watoto wadogo migongoni. Mvua ikinyesha tunapata mzunguko, tunazunguka mabatini, tunaweza kwenda nyumbani. Ombi langu nahitaji daraja, msaada wa kutengenezea daraja.
Kwa majina naitwa Waziri Hamisi Hemedi, ni mkazi wa kata ya Nonde iliyo opposite na kata ya Itiji, afu kibiashara niko eneo la stendi kuu. Tunapata adha kubwa kupitia hili daraja ambalo ni daraja limeunganisha kata tatu: Itiji, Maendeleo, Majengo. Sasa shida kubwa ni kwamba hili daraja lina shule mbili za msingi. Shule ya Itiji iko hapa ya watoto walemavu, shule ya Maendeleo iko hapa ambayo ni kuanzia kidato cha awali mpaka la saba. Hili daraja mpaka sasa hivi kwanza tumshukuru sana sana mwenyekiti wa serikali za mitaa wa upande wa Itiji. Baada ya kuona hili daraja linanesa kwamba linaweza likapoteza uhai wa watoto wa shule, akaamua kufumua mbao ya kwamba ili ikiwezekana huenda madiwani wa pande mbili wasituke kwamba ni kwa nini mbao zimefumuliwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba mpaka hivi sasa mbao zimekaa wiki, ili daraja limekaa wiki, lina miamba miwili tu. Hii miamba ambayo haistahili kabisa kupitisha watoto. Na watoto wanaosoma hapa ni watoto ambao bado kwanza kujitambua, tuweze tukasema wanajitambua kwa sababu ni kuanzia darasa la kwanza, kuanzia chekechea mpaka la saba. Sasa hawa watoto ni watoto ambao wengine wanaanza kufanya mchezo na kuvuka kwenye mti mmoja. Na ukiangalia ili korongo ni refu, mtoto anapotoka pale juu akishuka chini tayari ni tatizo lingine. Sasa cha kushangaza, hawa madiwani wa pande mbili wanasubiri mpaka tukio litokee, aidha wenda maafa au mtu ameumia, wapewe taarifa kwamba mtu yuko rufaa, ndipo wasituke kwamba hili daraja linatakiwa litengenezwe. Na ukizingatia daraja lenyewe sio la serikali kuu hili.
Sawa. Kwa majina naitwa Isa Shabani Salimini, ni diwani wa kata ya Maendeleo. Ni kweli baada ya kulitembelea lile daraja tumekuta sio rafiki kwa watoto wetu, vile vile na wapitaji wa ile njia. Kwa maamuzi tuliochukua kweli ni kulivunja kwanza, alafu tuangalie tunafanyaje. Lakini baada ya kulivunja sisi tulienda kwa mkurugenzi, mkurugenzi akatupa wataalamu wake, tukaenda nao pale wakatathmini, wakatushauri tuandike barua kama kata, tumeandika barua. Lakini hata hivyo, kwa sababu mpango wa mkurugenzi ni kujenga daraja la zege, tunaona kama hatua zitakuwa ndefu kidogo. Kwa hiyo sisi wenyewe kama kata tumejiongeza, tumeshapewa miti minne na nani na watu wa maliasili. Kuanzia kesho nafikiri tutaanza kuishughulikia ile miti, kuikata pamoja na kuipaka dawa na kwenda kulishughulikia lile daraja. Kwa hiyo kazi rasmi ya kutengeneza daraja tutaianza kesho kwa kuanza kukata miti kwanza ile tuliopewa na watu wa misitu. Kinaunganisha kata nne: Majengo, Itigi, Maendeleo pamoja na Sisimba. Sisimba kwa maana ya kuwa ni watu wote wanaotaka kwenda stendi ni lazima wapite kwenye lile daraja wanalotoka Itigi. Ni kweli, lakini zoezi hili sasa hivi tunafanya kata mbili, ni Itigi pamoja na kata ya Maendeleo. Ndio ambayo tulikaa tukajadiliana tukaona tufanye vile, kwa sababu pale ile shule ya msingi Itigi ni shule ya watoto ambao wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo tulivyoona liko vile tukaona sio salama kwa wale watoto. Kwa hiyo tukaamua kufanya hivyo ili tufanye haraka tutengeneze, mambo mengine yaendelee kwenda. Kazi ya kata ya Maendeleo, mimi nawaambia Tumeanza, lakini pia tutapita kuomba msaada wao kwa sababu peke yetu hatutoshi. Kwa hiyo lazima tupite kwa sababu kuna mbao zitahitajika pale, kuna ufundi utahitajika. Kwa hiyo tutapita kwa wakazi wa kata zote, au sio, kwa ajili ya kutuchangia ili tufanikishe ili zoezi liende haraka.